Shikamoo shangazi, za hapa nyumbani. Marhaba binti yangu. Vipi? Mbona usiku wote huu na mabegi? Kulikoni mwanangu? Kiukweli shangazi, nashinda hata nianzie wapi. Mume wangu shangazi amenifukuza. Amenifukuza kama mbwa mume wangu. Shangazi hata sijui nimemfanyia nini. Au kwa sababu shangazi mimi ni mtoto yatima. Sina baba, sina mama. Ndio maana kila mtu mimi ananinyanyasa. Shangazi yangu, naumia sana. Mume wangu amenifukuza kama mbwa. Hadi shangazi imefikia hatua ameniitia mlinzi. Mlinzi ndio mimi amenitoa kwenye nyumba yangu. Shangazi, naumia shangazi yangu. Pole sana mwanangu Ana kwa yaliyokukuta. Usijali. Lakini mimi ninachojiuliza, mume wako ni mstaarabu sana na alikuwa anakupenda sana, na wewe ndio chanzo cha kufukuza ule mke wake mkubwa Sofia. Nadhani wewe mwenyewe mwanangu unakumbuka. Hakuna ambacho haukumbuki. Kweli mume wako anaweza kakufukuza alivyokuwa anakupenda vile usiku wote huu pasina kosa lolote Ana? Hebu naomba uniambie, usinifiche kitu hata kimoja. Ana we nakufahamu, Ana we ni kivuruge wewe. Ana unapenda wenzako tu wakosee, lakini we haupendi kukosewa. Ana we hauna huruma. Niambie, mume wako umemfanyia nini mpaka mama kufukuze usiku wote huu? Usinifiche kitu hata kimoja, ili nijue mwanangu na kusaidiaje. Nijue hili jambo nalisuluhishaje ili liishe, ili urudi kwa mume wako. Au hautaki kurudi kwa mume wako mwanangu? Niambie ukweli sasa Ana. Hapana shangazi, sio hivyo. Mimi nachojua shangazi, sisi ambao hatuna wazazi, hatuna baba na mama, huwa tunanyanyasika sana shangazi yangu. Mume wangu ameninyanyasa. Hawezi akanifukuza mimi kama mbwa alivyokuwa ananipenda vile. Yaani shangazi huwezi kaamini. Ameamka tu, sikutaki Ana, ondoka, sijui wewe ndio chanzo cha kufanya nishuke kiuchumi. Sasa hivi shangazi, mume wangu ofisi yake nasikia imetaifishwa na watu wa benki. Na si hicho ndo chanzo. Na si amevurugwa huko anakuja kumalizia hasira kwangu shangazi. Ni hayo tu shangazi yangu, mimi siwezi kukuficha. Shangazi yangu, naomba ufanye kitu nirudi kwa mume wangu. Nampenda sana jamani mume wangu shangazi. Shangazi mimi nakutegemea. Shangazi mimi siwezi kukaa hapa jamani shangazi. Mimi nimezoea maisha ya raha shangazi yangu. Ana, nikiangalia hata macho yako tu najua unanidanganya. Niambie kwanza ukweli ili tujadili. Nijue tunafanya nini mwanangu. We ni muongo. Kwanza we ni muongo. Haupendi ukosewe, unapenda wenzako wafanye mabaya lakini usirudishie ubaya. Unapenda wewe ufanye ubaya wewe, urudishiwe mema wewe. Sasa mwanangu, naomba uniambie ukweli ili nijue tunafanya nini. Sitaki tupoteze muda. Nilikuwa na kazi mwanangu. Hapo umenikuta na shughuli zangu mwenyewe. Basi naomba usinipotezee muda, hebu niambie bana mimi nijue. Ni kweli shangazi, nitakwambia kila kitu wala sitakuficha ili uweze kunisaidia shangazi yangu. Ni kweli shangazi, mimi ndo na makosa. Nilikuwa natoka kimapenzi na rafiki wa mme wangu. Sijui nani tu shangazi alimwambia. Na kibaya zaidi, kuna siku nilikuwa nimekaa na mme wangu. Mara simu yangu ikaita, akasema niweke loudspeaker. Alikuwa amepiga yule rafiki yake ambaye natoka naye kimapenzi. Akawa amesikiza maongezi yote ambayo tunapanga dhidi yake. Kikweli shangazi, hapo ndo aliamini kwamba mimi namchiti, natembea na rafiki yake. Na hicho ndo chanzo shangazi, ndo akawa amenifukuza shangazi. Kaniita maneno mabaya, anasema mimi bundi, anasema mimi nuksi, mimi ndo chanzo cha yote yeye kuporomoka kiuchumi kuwa vile alivyo. Nisaidie shangazi yangu, nisaidie. Ha, mwanangu, umefanya kosa kubwa sana. Yaani Ana we hauna akili, Ana we ni mpumbavu, Ana we ni mjinga. Yaani hata ukitaka kukasirika we kasirika. Ha, hebu fikiria mtu alimfukuza mke wake kwa ajili yako na unamletea utopolo kama huo.
Unamfanyia hivyo kweli? Hasa mwanangu, ulikuwa unakosa nini kwa Juma? Ulikuwa unakosa nini kwa mume wako wewe mpaka ukaamua kumsaliti? Jamani, watu wengine mmeumbwaje? Mbona hamna huruma? Sasa mimi naenda kuanzia wapi kosa kubwa kama hilo? Mwanangu, hilo ni kosa kubwa sana. Ni aibu mwanangu. Yaani umeniaibisha mimi, umenizalilisha. Yaani nakwambia hivi, in short, umenivulisha nguo zote mwanangu. Jamani. Hata sijui nitaenda kuanzia wapi. Basi naomba uniache kwanza nifikirie itakuwaje. Maana mwanangu ni kosa kubwa. Usilichukulie kwamba ni ndogo, ni kubwa sana. Afe tunasema una kosa, muone. Karibu, sukuma mlango. Wow, mamangu, karibu sana. Karibu mamangu, nilikuwa nimekumisi. Karibu sana mamangu, ukae. Njoo mamangu. Asalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanangu, sasa hivi umeanza kupendeza jamani. Yaani wiki mbili tu ushanenepa. Naona mambo si mabaya kipenzi. Mama, acha basi utani wako. Kweli wiki mbili tu mama nianze kunenepa. Lakini mama, namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi naendelea vizuri, nishazoea mwenyewe. Afadhali hata binti yangu umeshaanza kuzoea, lakini mimi nashindwa kabisa kuzoea. Nikiangalia nyumba ilivyo kubwa, tulikuwa tumeshazoea kuishi wawili, nakuwa nakumisi sana kipenzi. Kingine mwanangu, Juma sijana alikuja nyumbani. Alivyofika alikuwa na hiyo aibu. Mimi nilikuwa nimemtazama tu. Akafika akaanza kuongea, amekumisi sana mke wake, amekukumbuka, alitoa talaka kimakosa. Ni kweli mama unayoyasema au mama umemwona kunitania tu? Na kama ni kweli mama, basi ujue kuna kitu kilichomkuta huko. Kuna mambo yamemkuta. Mwenyezi Mungu jamani anajua kujibu dua tena kwa muda mwaka. Muda ambao nina furaha na ndoa yangu. Yeye ndo yanamkuta huko ya kumkuta. Basi niambie ulimjibuje shosti? Sasa mwanangu, mbona naona nikatisha shoga? Singeniacha nikaendelea. Lakini sasa nilichomjibu, nilimwambia Sofia, Sofia mwanangu, kashaolewa, umechelewa, umekumbuka kujifunika shuka wakati kumeshakucha. Alishua pozi, akaondoka mwenyewe. Kiukweli mamangu unajua kunifurahisha sana. I wish ningekuwepo nikasikia unavyompa vidonge vyake. Hata hivyo mamangu, wewe una huruma, una huruma sana mamangu. Yaani mimi ningekuwa ndio wewe, ningemfukuzia mbali, nisingeweza kusikiliza hata utopolo wake hata mmoja. Siwezi mama. Lakini kwa kuwa ni wewe una huruma, naona kama tu kumsikiliza. Lakini mama, mimi ninachofurahi, nashukuru Mwenyezi Mungu anatujibia dua yetu kwa muda mwafaka. Kiukweli dua Mwenyezi Mungu ameijibu kwa muda mwafaka. Yaani muda ambao mimi nina furaha na ndoa yangu, hafu yeye anateseka huko na ndoa yake. Jamani, Mwenyezi Mungu ashukuriwe. Kweli nimeamini Mwenyezi Mungu, ukimuomba lazima akupe, hata kama atachelewesha, lakini lazima tu ajibu ombi lako. Tuendelee mamangu tu kumwomba Mwenyezi Mungu ili maadui zetu tunapofanikiwa iwe aibu kwao. Nakupenda sana mamangu. Nashukuru kwa kuniletea taarifa nzuri kama hizi jamani. Mr. J, bye. Mimi nachohisi shoga yangu, nahisi wameshashindana na huyo Ana. Nilimwambia Ana ni kivuruge, Ana hakupendi, Ana amekupendea pesa zako, akaanza kunipiga, oh, sijui vikaenda vikarudi na msingizia leo yako wapi. Japo mamangu sio vizuri kuhisi, lakini hisia zangu zinanipeleka kule, hakuna amani tena. Basi mwanangu, usifanye tukapata dhambi bure, sio vizuri kuhisi kitu ambacho hauna uhakika nacho. Umesikia mwanangu? Naomba usihisi tena. Huenda labda amekukumbuka tu mwenzio.
Da, katunzi mie. Naliona giza mbele yangu sasa.
Unajua hofu yangu ni moja tu. Hofu yangu nawaza sana Bwana Juma akinitafuta, itakuwaje? Anaweza akaniangamiza kabisa. Kwa sababu kama ameshaujua ukweli kwamba mimi na date naye mke wake inakuwaje? Lakini yule na malengo naye mimi marefu sana. Maana kwanza hanitishi kwa sababu yule sio mke wake halali. Mke halali, mke mzuri, alimwacha alikuwa Sofia. Na nilimshauri sana kwamba wewe achana na Ana. Ana ni level zetu. Akalazimisha kuwa na Ana, tepu ya Ana haiwezi. Sasa huku Buza niliko, mimi siwezi kukaa kuendelea kukaa huku bana. Lazima nirudi mjini. Hapana. Mimi sio kwenda kukaa huku vichochoroni. Mimi ni mtu mkubwa, msanii mkubwa bana mimi. Haiwezekani. Hapa sasa inabidi nirudi kwanza mjini nikasome upepo ukoje. Manake tangu nimetoka sijajua upepo ukoje hapa. Manake unaweza ukakaa huku kumbe kule mambo yasharibika au kushapatikana mwanya na gepu. Lakini pia ndoto ya leo imenistua sana. Ndoto ya leo imenistua sana. Nimemwona Ana anateseka sana. Eti Ana anakula jalalani kweli? Ana wangu ni wakula jalalani? Hapana. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali, lakini pia inabidi niende nikafanye utaratibu nizungumze tu na Ana. Ana atakuwa hawezi akakosa kiasi cha milioni 5-6 kwenye akaunti yake hata kama jamaa atakuwa amemkatia mrija. Hapa muhimu sasa niende nikafanye utaratibu nimpate Ana. Si naendaje sasa? Yule mlinzi changamoto. Lakini mimi si mwanaume, mimi kidume. Ya, mimi ni kidume. Ngoja nijikubali tu niende kwanza nikaona utaratibu ukoje. Mambo yatakaa sawa tu. I hope mambo yatakuwa vizuri. Hebu acha niende mjini. Hapa hapa fire hapa. Hapana, niende.
Shoga yangu jamani, nimekuita sana hata uitikii. Sijui ulikuwa hunisikia, ulikuwa unanifanyia makusudi au shoga ushaanza kunisahau?
Hapana shoga yangu, naanzaje kukusahau kwa mfano? Niambie shoga yangu Queen jamani, siku nyingi. Hey, lakini leo umenitafuta najua tu una shida. Ehe, naomba uniambie.
Ni kweli kabisa shoga yangu, sasa hivi mimi na shida sana, huwezi ukaamini shoga yangu. Pale nyumbani hata hela ya kula tu sasa hivi ni mtihani kuipata, yaani tunakula mara moja kwa siku. Naomba shoga yangu nifanyie mpango na mimi niweze kupata kazi pale ofisini. Nitafanya kazi yoyote ile, ili mradi tu mimi jamani nipate pesa. Shoga yangu nisaidie, tumetoka mbali, nisaidie mwenzio.
Usijali shoga yangu, mimi na wewe tena. Mkurugenzi wa ile ofisi ninapofanyia kazi ni mtu wangu, kwa hiyo usijali, nitakufanyia mpango shoga yangu. Utapata tu kazi. Huwezi ukalala njaa wakati mimi nipo shoga yangu. Tumetoka mbali, lakini naona hujabadilika maana wewe, hey, Queen wewe jamani, lakini nakuomba utakapokuja pale ofisini uweze kubadilika shoga yangu, maana wewe una mapepe wewe. Queen haujatulia unajua, labda kama sasa hivi umeshabadilika.
Kikweli shoga yangu, ukinisaidia kupata kazi nitafurahi sana. Sasa hivi maisha ni magumu sana nyumbani. Yaani huwezi ukaamini, hata 500 hata ukiniuliza hapa nikupata 500 sina. Pesa ni ngumu sana sasa hivi. Jitahidi shoga yangu, msisitizo huyo mtu unayosema ni mtu wako, nakuomba shoga yangu.
Usijali shoga yangu, mimi navyohisi kazi umeshapata tayari, kwa sababu kuna mfanyakazi aliyekuwa anafanya kazi pale ofisini ya kufagia, kudeki na mambo mengine madogo madogo. Amepata dharura, anaondoka kabisa, hawezi kurudi. Yaani pale ana wiki moja tu ya kukaa. Sasa nadhani itakuwa ni vizuri pale nikimuingizia swala lako, najua hataweza kukataa. Lakini shoga yangu utaweza kufagia au wewe ndio ulikuwa unataka ukae ofisini? Maana huwa sikuelewi elewi.
Shoga yangu, mi kazi yoyote nafanya, siwezi kubagua kazi, na shida sana. Kama nilivyokuambia, hatuna pesa, hata shilingi 500 mimi na mamangu ukisema utukague, hatuna. Kwa nini nikatae kufanya usafi? Nitafanya usafi, nitadeki mpaka nyewe mtafurahi pale ofisini.
Sawa shoga yangu, acha mimi niwahi. Hapa penyewe leo nimechelewa kuamka, sijui tu uko ofisini itakuwaje. Nitakupa majibu, usijali rafiki yangu.
Hivi ili swala ni kweli au inakuwaje? Mbona sielewi? Au ninaota jamani, naota. Naomba niamke. Naomba niamke, inawezekana ninaota mimi. Naomba niamke, naomba niamke. Na huyu mama au labda akaamua tu kunifanyia visasi na makusudi.
Lakini mimi sina matani naye, ila nahisi kwamba kama Sofia alikuwa yupo ndani ananisikiliza dirishani, ananisikiliza msimamo wangu kwamba nikoje, na walivyogundua tu kwamba mimi ni dhaifu nampenda yeye, basi mama ndo akapigilia msumari kabisa, maana eti ameolewa Sofia, ameolewa. Aliyemuoa ni nani? Nani aliyeweza kumuoa Sofia wangu? Kwamba hajui kwamba Sofia alikuwa anamilikiwa na mtu mzito sana hapa mjini, tajiri Juma, Bosi J. Haiwezekani. Anathubutuje mtu kuja kumuoa mwanamke wangu na hali ya kuwa anajua kwamba yule ni mwanamke anamilikiwa na tajiri kama mimi? Hiki kitu hakiwezekani kabisa ise. Au baada ya mimi kushuka kiuchumi ndo mama kunikazia tu basi wakatae tu kwamba Sofia mara kaolewa au hayupo. Lakini mbona Sofia tena ni mtu ambaye nimeanza naye kwenye sifuri hadi tukafika hapa tulipo, hadi nimefikia tu nataka kushuka tena. Naweza nikaamini kama kweli ameolewa Sofia. Sasa ni nani aliyemuoa Sofia? Na anathubutuje kumuoa Sofia wangu? Ni nani huyo? Natamani nimfahamu, natamani nimfahamu aisee. Hasa hapa cha kufanya labda nimuulize huyu muhaya wangu, huyu mlinzi wangu wa nyumbani, pengine anaweza akawa anajua, maana naye ni shushushu sana huyu bwana. Na nakumbuka kuna siku alinisanua kwamba Sofia anaolewa, akaniambia nakubalije? Nakubalije Sofia aolewe? Da, mimi nikapuuza tu nikajua ni utani, kumbe ni kweli Sofia atakuwa ameolewa au? Ah, hapana, bado sijapata uhakika. Hadi nimpate mtu aliyemuoa Sofia ni hakiki ndo nijue kwamba kweli Sofia wangu kaolewa. Huyu ni wa kwangu, ni wa kwangu tu Sofia.